Ndugu mtazamaji, naamini kipindi cha kwanza na cha pili vimekuwa baraka kwenye maisha yako na umesaidika na kimekugusa kwa namna ambayo ni ya tofauti. Sasa kama hujafuatilia kipindi cha kwanza na cha pili, unaweza ukarudi nyuma ukafuatilia kipindi cha kwanza na cha pili. Lakini hiki ni kipindi chetu cha tatu, lakini ni muhimu sana ukarudi kipindi cha kwanza cha pili ili ujue wapi tulikoanzia. Naamini kabisa kipindi hiki kitakuwa baraka kwako. Karibu ujifunze.
Yosh TTV, ufalme wa Mungu duniani.
Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 40 tunakumbuka kuna kwamba hicho kipindi Yusufu alikuwa yuko gerezani. Mwanzo ile sura ya 40, akiwa kule gerezani, mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema hivi: akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Imagine wameamka, Yusufu yuko gerezani na wale jamaa wako gerezani. Kwao wameshazoeana kwa sababu wanaishi kwenye gereza moja. Lakini Yusufu alipowatazama tu akaona hapana, hapa there is something wrong. Akawauliza, vipi, mbona leo uso zenu zimekunjamana sana? Angalia mstari wa 8. Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana aweze kufasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhali mniambie. Yusufu, he was concerned with his fellow. Yesu ametufundisha, lakini pia tunamuona kupitia Yusufu. Yusufu pia alikuwa anajali kuhusu wenzie, alikuwa anajali kuhusu furaha ya watu wengine. Ni watu wangapi leo wameokoka, wewe umekuwa sababu ya kuondoa furaha kwao? Imagine Yusufu alikuwa hajui, lakini alitamani kuwasaidia ile tu kwa kuwatazama. Mungu ametupa macho ambayo yanaweza kuona kwamba huyu mtu ana shida. Mungu ametupa mioyo ambayo inaweza kuona kwamba huyu mtu anahitaji msaada. Lakini je, moyo wako unaweza ukafili maumivu ya mtu mwingine? Macho yako yanaweza yakaona maumivu ya mtu mwingine? Tunajifunza kutoka kwa Yusufu ambaye pia ni kiongozi mkubwa, mmoja wa watu ambao walikuwa vyombo vya heshima kwa Mungu. Leo mpaka sisi kipindi hicho mpaka leo sisi tunasoma kwenye Biblia ni huyu Yusufu mtoto wake wa Yakobo. Lakini tunaona moja ya kitu alichokuwa nacho, he has the heart of compassion. Alikuwa na moyo wa nini? Wa huruma. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe moyo wa huruma. Mungu akupe wewe kuwa baraka kwa ajili ya watu wengine. Mungu akupe wewe kuwa tayari na akupe moyo wenye utayari wa kugusa na kusaidia watu wengine. Sio hivyo tu, tunamwona hata Musa, Moses. Musa pia alikuwa na moyo wa huruma. Imagine Musa ameenda juu kuomba, amerudi huku chini, amekuta wale watu wanaabudu ng'ombe. Lakini alipowakuta wale watu wanaabudu ng'ombe, bado alienda kuwaombea kwa Mungu, japo alimkasirisha. Sio kwamba Musa alifurahi kuona wale watu wanaabudu nini? Ng'ombe, lakini bado Musa alienda kutubu kwa niaba yao. Je, wewe ni mtu ambaye unawaombea huruma watu wengine, au umekuwa mtu wa kuwalaani watu wengine? Umekuwa mtu wa kuwatamkia mabaya watu wengine? Umekuwa mtu wa kuwasemea mabaya watu wengine? Biblia inasema tuwapende wasiotupenda, kwa sababu tukiwapenda wale wanaotupenda, je, tunafanana, tuna tofauti gani na watu wa duniani? Kanuni ya duniani ni rahisi: anayekupenda mpende, asiyekupenda achana naye. Lakini kwenye kanuni ya Mungu, anayekupenda mpende na asiyekupenda pia mpende. Sasa je, wale watu ambao wametuuzi, wale watu ambao wametukwaza, kwa ingekuwa ni wewe, yani ingekuwa wewe ni Musa, huyu mtu amekuuzi, huyu mtu amekukwaza, ungetamani kumuona anaishi au ungetamani kuona kwamba sasa ndio hiyo habari yake imeishia hapa, bora sasa? Maana watu nimekuwa nikiwaelekeza hili jambo muda mrefu sana hawanisikilizi. Sasa bora wamegusa pabaya, Mungu pita nao tumalizana nao. Lakini bado Musa alikuwa na moyo wa huruma kwa wale watu, alienda kutubu na kuomba msamaha kwa niaba yao. Kutoka 32:11 mpaka 14. Musa akamsihi Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako zawaka juu ya watu wako uliowaleta katika nchi ya Misri kwa uweza wa mkono na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako, ugairi uovu wako ulio juu ya watu wako. Anasema mstari wa 13, mkumbuke Ibrahimu, Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yao ya kwamba nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni.
Tena nchi yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Mstari wa 14 inasema, na Bwana akaghairi ule uovu aliousema ya kwamba atawatenda watu wake. Imagine Yesu alikuwa amekusudia, Mungu alikuwa amekusudia kufanya uovu, kuwaangamiza watu wote, lakini akaghairi kwa sababu ya maombi ya mtu mmoja mwenye upendo, kwa sababu ya maombi ya mtu mmoja mwenye huruma. Tuwaombee watu mema, tuwatamkie watu mema, hata wale wanaotuuzi tuwaombee huruma za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hapendi kifo cha mwenye dhambi. Anasema anatamani kuona watu wote wanafikiria toba. Sasa wewe unayetaka kumuua mtu kwa sababu amekuuzi akiwa kwenye dhambi, akifa huyo mtu, manake ni kwamba mbinguni hakuna furaha yoyote, kwa sababu Mungu hafurahi kifo cha mwenye dhambi, ila mbinguni ni furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kwa hiyo tuwasaidie wale watu, tuwapende wale watu, na ndio sababu Mungu ametupa huduma ya kikuhani. Mungu anapotupa huduma ya kikuhani, maanake ametupa pia huduma ya upatanisho. Kuhani ni nani? Kuhani ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 mstari wa 9 na 10, anasema bali ninyi no, Ufunuo, nafikiri tusome sura ya 5 mstari wa 9 na 10. Anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu ametufanya sisi kuwa makuhani na wafalme. Kazi ya kuhani ni nini? Kuhani ni mpatanishi. Lakini pia kwenye kitabu cha Wakorinto pale Mtume Paulo anasema Mungu ametupa neno la upatanisho. Musa alitumia vizuri neno la upatanisho, alitumia vizuri nafasi yake kama kuhani kwa Mungu. Kuna watu ni makuhani kwenye familia, kuna watu ni makuhani kwenye koo, lakini kuna watu ni makuhani kwenye miji yenu, kuna watu ni makuhani kwenye taifa letu, kuna watu ni makuhani kwenye ulimwengu. Tunapoona watu wanafanya mabaya ambayo Biblia inasema kabisa kwa haya mabaya hawa watu nitawaangamiza, badala ya kusema ee Mungu bora tu waangamize hawa watu ili uovu usiendelee, tunapaswa kutubu kwa ajili yao na kuomba huruma za Mungu kwa ajili yao, kwa sababu Mungu hapendi kuona kifo cha mtu mwenye dhambi. The heart of compassion. Unataka kuwa chombo cha Mungu chenye heshima kama Musa, kama Yusufu, kama Bwana Yesu, lazima uwe na moyo wa huruma, moyo wenye kuwahurumia wale wanaokupenda na wasiokupenda, moyo wenye kuwahurumia watu unaowahudumia. Yesu aliwahurumia watu wanaowahudumia, kwamba watu watakufa na njaa njiani, watazimia njiani kwa sababu hawajala siku nyingi. Oh, unatakiwa uwe ni mtu mwenye huruma, wapende, wahudumie, wahurumie wale watu unaowahudumia. Kuna watu wanamtumikia Mungu, lakini hata watu wanaowahudumia tu hawawapendi. Ndio maana unashangaa mtu anaweza akatakwa msaada akataka hela. Mtu anaweza akatakwa msaada asijibu message, ina blue tick tu kwa muda ambao hauna kiasi. Kwa nini? Kwa sababu hatuna huruma na watu tunaowahudumia. Yesu, he was very concerned na watu waliokuwa anawahudumia, to the extent anafikiria kabisa kwamba watu nikiwaacha watatawanyika kama kondoo asiye na mchungaji. Pengine anasema watu nikiwaacha wataanguka njiani wazimie na njaa. Mungu atupe neema na Mungu atupe moyo wa huruma kwa watu wetu. Jambo la tatu, ili uweze kuwa chombo cha Mungu chenye heshima, ni lazima uwe tayari kutumika na si kutumikiwa. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 45. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tunajifunza bado kwa Yesu. Yeye hakuja kutumika. Hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Leo tumekuwa aina ya watumishi ambao tunataka watu watutumikie. That's why ni rahisi sana mtu kusema unajua mimi ni nani, kujikweza, kujiona kwamba kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu basi you know everything. Unaweza ukapita kwenye mitandao huko ukakuta watu wanajibizana. Of course, huwezi kuzuia watu kukuataki kama mtumishi wa Mungu kwa sababu umetumwa katikati ya mbwa mwitu.
Lakini namna ambavyo na wewe unajibu, namna ambavyo na wewe unaonyesha kiburi kwamba mnafahamu mimi ni nani, inaweza ikawa inaonyesha kidogo kwamba kuna udhaifu. Mungu atupe neema ya kutambua ya kwamba hatujaja sisi kutumika, lakini tumekuja kutumikia. Sisi ni watumwa wa Yesu Kristo ambaye ametuita. Ndio maana mara nyingi sana unaona Mtume Paulo anajiita, anasema mimi niliye mtumwa wa Yesu Kristo. Mungu atupe neema ya unyenyekevu. Mungu atupe neema ya kunyenyekea. Mungu atupe neema ya sisi kujiona kuwa ni wadogo, kwa sababu kanuni ya ufalme wa Mungu, yeye aliye mdogo ndio anakuwa mkubwa. Mungu anatutaka sisi tuwe kama Yesu. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yetu. Sasa kama ambavyo Yesu aliishi maisha ya kutumika na sio kutumikiwa, ndilo ambalo linapaswa kuwa fungu letu katika jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 26 mpaka 28. Neno la Mungu linasema hivi: lakini haikuwa hivyo kwenu. Mtu aye yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Bado Mungu anajaribu kutuonyesha kwamba tunapotaka kwenda juu lazima tushuke chini. Tunamuona hata Bwana Yesu kuna mahali aliwaosha hata wanafunzi wake miguu, ishara ya kwamba sio kwa sababu yeye ni mtumishi basi yeye anatakiwa kuoshwa tu miguu. No, kuna wakati alishuka chini na yeye akawa tayari hata kuwaosha wale watu ambao kimsingi kwa ulimwengu wa sasa yeye kama mtumishi wa Mungu wale watu itakiwa wamtumikie yeye, lakini tunaona kuna wakati naye aliwatumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unyenyekevu ni hatua muhimu sana ya kutupeleka kule ambako tunatamani kufika. Hata Mtume Paulo anasema na alitumika kwa unyenyekevu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 19 anasema hivi: nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa ila za Wayahudi. Anaonyesha kwamba alitumika kwa unyenyekevu, alitumika kwa machozi, alipata majaribu mbalimbali. Tunamuona mwisho wa siku huyu Mtume Paulo anahesabika kuwa mmoja wa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walifanya kazi hiyo kwa unyenyekevu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 10. Neno la Mungu nasema hivi: lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Anasema alifanya kazi kupita wale wote. Nini kilichomfanya? Ni neema ya Mungu. Lakini alitumika kwa namna gani? Alitumika kwa unyenyekevu. Kwa hiyo pointi nyingine hapo hapo niunganishe ni kuishi maisha ya unyenyekevu. Maisha ya unyenyekevu ndio maisha ya kitumishi. Maisha ya unyenyekevu ndio maisha ya utumishi. Yesu alikuwa yuko sawa na Mungu, lakini hakuona kwamba hiyo kitu ni kitu cha maana. Kitabu cha Wafilipi ile sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema hivi: ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Anasema na tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Angalia rewards ya Yesu kuwa mnyenyekevu. Mstari wa 9 anasema kwa hiyo Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo tunakuja kujifunza kwamba kupitia unyenyekevu ndio yalikuwa maisha ya Bwana Yesu. Na tunamuona Yesu alikuwa chombo cha Mungu chenye heshima.
He is a perfect example. Yaani ni mfano mkamilifu wa kuwa chombo cha Mungu cha heshima. Lakini maisha ya Yesu yalijaa unyenyekevu. Mungu atupe neema kunyenyekea. Mungu atupe neema ya kutokujihesabia haki na kujiona kuwa wakubwa. Mungu atupe neema ya kuwatazama na kuona na wengine pia, kwa sababu kila mmoja ni kiungo kwenye mwili wa Kristo. Hakuna kiungo kilicho bora kuliko kiungo kingine. Unaweza ukaona mkono sio wa muhimu kwa sababu unao. Kesho ukiwa hauna mkono utagundua mkono ni wa muhimu. Kesho ukiona sikio hauna utagundua kama sikio kumbe lilikuwa lina umuhimu wake. Inawezekana kuna kiungo kwenye mwili wa Kristo kinaonekana ni kidogo, lakini niko hapa kukuhakikishia yamkini ni kidogo, lakini kina maana. Ndio maana Mungu alikiweka kila kitu kwa kusudi lake. Wale ambao wamewahi kuumwa kucha wanajua vile ambavyo kucha inauma. Ni kweli ni ndogo, hata ukiikata haina maumivu, lakini siku ikiwa imeamua kutoka na imeamua kutoka kwa maumivu, unaweza ukapata maumivu makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekiweka. Kila kiungo kina kazi yake ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu tunajifunza sana unyenyekevu. Kwenye kitabu cha hiki cha Wafilipi sura ya pili hiyo mstari wa 3 na 5 anasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Biblia inasema kila mtu asiangalie mambo yake mengine mwenyewe, aangalie mambo ya wengine. Na msisitizo anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Mungu anatufundisha sisi kuishi maisha ya unyenyekevu. Yeyote anayetaka kuwa mkubwa na anataka kuwa mkuu kwenye huu ufalme lazima awe mnyenyekevu. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaangalia mfano wa mtu mmoja anaitwa Yohana kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 30. Angalia maneno ya Yohana anayosema. Yohana anasema hivi: basi hii furaha imetimia. Anasema yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Anasema he must increase but I must decrease. Haya ni maneno ya Yohana kwamba yeye ashuke ili Yesu ainuliwe. Lakini angalia maneno ya Yesu kwenye kitabu cha Luka anayomwongelea Yohana, ile sura ya 7 ule mstari wa 28. Yesu anasema hivi: nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Anasema lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Mungu ana declare yule Yohana ambaye alikuwa tayari kushuka, yule Yohana ambaye alikuwa hataki kuinuka, yule Yohana ambaye alisema Bwana, mimi sina budi kupungua ili yeye aongezeke. Leo Yesu anamtangaza kwamba hakuna mtu mkuu katika watu tuliozaliwa na mwanamke kuliko tena nani? Huyo Yohana. Kwa nini? Kumbe Yohana alipokuwa anashuka anasema I must decrease so that he may increase. Alikuwa anajipa ngazi ya kupandishwa juu, na kweli Mungu anakuja kumtambua, Yesu Kristo mwenyewe anakuja kumtambua kwamba katika uzao wa watu waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohana, ambaye Yohana mwenyewe ametoka kusema I decrease so that he may increase. Yohana anasema mimi sina budi kupungua ili Yesu afanye nini? Niongezeke. Kuna nguvu ya ajabu kwenye unyenyekevu. Unaposhuka chini, sio kwamba unajidharau. Unaposhuka chini ni ngazi ya kupeleka juu, lakini unapojiinua unatengeneza lift ya kukushusha chini. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Kumbe unapoishi maisha ya unyenyekevu unaivuta neema ya Mungu kwenye maisha yako. Neema ya Mungu ndio inaweza ikakufanya ukafika mahali ambapo kikawaida usingefika.
Neema ya Mungu ndio inayokufikisha kukuingiza mahali ambapo kawaida usingeingia. Neema ya Mungu ndio inakupa upendeleo. Neema ya Mungu inapokuja kwako inakuja na kibali. Neema ya Mungu inapokuja kwako inakuja na upendeleo. Neema ya Mungu inapokuja kwako inakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana Biblia inasema kutoka neema hata neema, lakini hiyo neema inakuja kwa watu wanyenyekevu. Unyenyekevu ndio unaoleta neema. Kandarabashatarabasata. Yohana anasema I must decrease so that he may increase. Lakini Yesu anasema hakuna mtu mkubwa na mkuu katika uzao watu waliozaliwa na wanawake kuliko Yohana. Kwa nini? Kwa sababu Yohana alikuwa mnyenyekevu, kwa sababu Yohana alishuka ili Yesu ainuliwe. Ni kweli tuna vipawa vizuri, lakini vipawa havina budi kupanda kuliko Yesu. Ni kweli tunahubiri vizuri, ni kweli tuna magari, ni kweli tuna maisha mazuri, ni kweli tuna vile vitu ambavyo vinafaa kabisa kibinadamu kwa sisi kujisifu. Lakini neno la Mungu linasema kama kuna mtu anajisifu basi ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Mungu atupe neema ya kunyenyekea na Mungu atupe neema ya kuwa wanyenyekevu ili tuweze kutimiza kile kitu ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yetu. Kitabu cha Mathayo sura 20. Kitabu cha Mathayo ile sura 20 kuanzia mstari wa 26 mpaka 28. 26 mpaka 28 anasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Anasema na mtu yoyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Anasema kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kujitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kumbe anasema anayetaka kuwa mkubwa awe mdogo, anayetaka kuwa wa kwanza awe wa mwisho. Kuna nguvu ya ajabu sana kwenye unyenyekevu. Na kimsingi kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo huwa vinawafanya watu wasiwe vyombo vya heshima. Cha kwanza ni kiburi. Nenda kamuulize shetani. Lucifer alikuwa ni malaika mbinguni. Tena alikuwa ni malaika mwenye heshima yake kule mbinguni. Lakini alipoanza kiburi cha kutaka kuwa sawa na Mungu, alishushwa mpaka leo. Nini kilichomfanya ameshuka? Ni kiburi. Ndio maana kwenye Mithali, mwandishi wa Mithali mahali fulani anasema kabla ya anguko lolote kiburi hutangulia. Kabla ya wewe kupata anguko, kabla ya mimi kupata anguko, kwanza roho ya kiburi inainuka. Ko mimi na wewe lazima tuwe aware na pride. Lazima tuwe aware na pride. Watu wote ambao wamemtumikia Mungu kwa miaka mingi na kwa heshima kubwa kwenye ulimwengu ambao tumewafahamu, ukiacha kwenye Biblia, ni watu ambao walikuwa na sifa za unyenyekevu. Na sio unyenyekevu wa maneno. Najua kuna watu wanasema aisee, mimi ni mtu mnyenyekevu sana. Hapana. Unyenyekevu sio maneno. Unyenyekevu sio kuongea taratibu. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu ndani yako, kushuka, kuwa tayari wewe kupungua ili Yesu aongezeke. Tunahitaji kumwomba Mungu atuondolee kiburi na atupe moyo wa unyenyekevu. Ni moyo wa unyenyekevu tu unaweza kutusaidia sisi kufika ule umbali ambao Mungu ameukusudia. Be aware of pride. Jambo la pili hatari sana ambalo limefanya watu wengi sana wamekuwa vyombo visivyokuwa na heshima kwenye ufalme wa Mungu ni zinaa. Zinaa imeua watu wengi sana. Nilikuwa nasoma kwenye Biblia watu 24,000, watu 23,000 walikufa siku moja kwa sababu ya zinaa, wakati wako safarini wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Mungu anaichukia zinaa. Kwa hiyo hakuna namna nyingine ya kusema zaidi ya kumwomba Mungu akusaidie uvuke. Na hapa ninaposema zinaa namaanisha uzinzi, namaanisha uasherati, namaanisha masturbation, namaanisha mapornography, namaanisha mambo yote. Hakuna namna nyingine zaidi ya wewe kumwomba Mungu na mimi kumwomba Mungu atusaidie. Yaani hakuna namna nyingine. Kwa hiyo ukikishinda kiburi, angalia kuhusu zinaa. Watu wengi sana wamekufa na hatima zao zimeishia njiani kwa sababu ya zinaa.
Kama hujui, nenda kamuulize Samsoni. He will tell you. Atakwambia namna ambavyo mambo hayo yamemfanya ameshindwa kufika kule ambako Mungu alikusudia. Sasa angalia, Mungu alikusudia kuwapeleka wana wa Israeli Kanaani, lakini kuna siku moja tu walikufa watu 23,000. Mtume Paulo ameandika watu 23,000, lakini ukisoma kule kwenye Biblia wameandika watu 24,000. Sasa kwenye sababu za kithiolojia tunasema kwamba wale watu 23,000 walikufa kwa siku moja, afu wale 1,000 walikufa siku zinazofuata. Kwa hiyo kutokana na kile Mungu alipiga wale watu, na alipopiga wale watu walikufa watu wangapi? Walikufa watu 24,000 jumla, lakini watu 23,000 walikufa mara moja. Ngoja tusome kidogo, nafikiri ni Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Hii habari ameitoa Mtume Paulo kwenye kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa 9, ambapo wana wa Israeli wakiwa njiani wanatoka Misri wanaenda Kanaani, njiani wakaanza kufanya uasherati. Walipokuwa wanafanya uasherati, Mungu aliwaangamiza watu 24,000. Sasa kwa nini Mtume Paulo ameandika 23 na kule idadi yao imesomeka watu 24,000? Ni kwa sababu wanatheolojia wanakubaliana kwamba ndani ya siku moja walikufa watu 23,000 au wengine 1,000 walikufa siku zinazofuata. Nafikiri tusome kwenye Hesabu 25, kwenye Hesabu 25 kuanzia mstari wa 9. Anasema hivi: nao waliokufa katika hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Imagine, nimetoka kukusomea nyuma kwamba Mungu aliwasamehe watu waliokuwa wanaabudu ndama. Musa alipoenda kutubu kwa ajili yao, Mungu aliwasamehe. Lakini waliokuwa wanafanya zinaa, uasherati, Mungu aliwaangamiza watu 23,000 ndani ya siku moja, idadi kubwa namna hiyo hapo. Hii inaonyesha ni kwa namna gani kama unataka kweli kuwa chombo cha Mungu cha heshima, lazima ujiepushe na zinaa, kwa sababu zinaa imeua na imeharibu watu wengi sana. Ukiacha kiburi, zinaa imeharibu na kuua hatima za watu wengi ambao wangeweza kuwa vyombo vya heshima kwenye ufalme wa Mungu. Kitabu cha Mithali sura ya 7 kuanzia mstari wa 26. Kuna kitu cha ajabu sana anasema hapa. Anasema hivi: naam, amewaangusha wengi waliojeuri. Naam, jumla waliouawa naye ni jeshi kubwa. Jamani, jumla ya watu ambao hatima zao zimekufa na zimeharibika kwa sababu ya zinaa walipaswa kuwa vyombo vya Mungu vya heshima. Idadi yao ni kubwa, ni jeshi kubwa. Kwa sababu lazima tufahamu kwamba shetani kazi yake kubwa ni tatu. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema mwivi aje aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima tena wawe nao tele. Kwa hiyo shetani anakuja kuiba, anakuja kuchinja, anakuja kuharibu. Ndiyo kazi kubwa ya shetani. Kwa hiyo kupitia zinaa jeshi kubwa limeanguka, jeshi kubwa limeuawa. Na hapa sio tu kiroho, maana kuna mauti za aina nyingi. Kuna spiritual death. Spiritual death ni kuwa mbali na Mungu. Spiritual death ni kuwa mbali na Mungu. Ndio ile anasema kwenye kitabu cha Waefeso. Kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 ule mstari wa kwanza anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. This is a spiritual death. Lakini tunapozungumzia zinaa, sio tu spiritual death ambayo ni separation from God, hata physical death, separation kati ya spirit na body ndio tunaita physical death. Zinaa imeua watu hata kimwili. Nafikiri mnafahamu Kuna kitu kinaitwa sexual transmitted diseases. Nayo imeua watu wengi sana. Wameshindwa kufikia hatima zao za kuwa vyombo vya Mungu vya heshima kwa sababu ya zinaa. Na ndio maana hakuna namna nyingine. Hii dawa inawezekana ni chungu, lakini ndio inaponya. Unataka kuwa chombo cha Mungu cha heshima, lazima ujiepushe na zinaa. Yusufu alikimbia zinaa, alikuwa chombo cha Mungu cha heshima. Si mnafahamu? Alisema nifanyeje ubaya huu ni umkose Mungu wangu? Sasa how comes in our generation tunamtumikia Mungu na tunafanya mambo mabaya? Tunamtumikia Mungu na tunafanya zinaa. Hapa ninapozungumzia zinaa nazungumzia uzinzi. Uzinzi ni kuchepuka, kuwa nje, kutoka nje ya ndoa. Nazungumzia uasherati kwa mtu ambaye hajaoa au kuolewa. Hapa nazungumzia mambo mengine yote, mapornography, masturbation na mambo yote ya kujiridhisha kimwili. Haya yote jamani yameua watu wengi. Imagine Mungu wana wa Israeli kuonyesha kwamba hili jambo alifurahi, aliua watu 23,000 ndani ya siku moja. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, msifanye tena zinaa. Sasa hii zinaa inaua hata kwenye kimwili. Kama unataka kuwa chombo cha heshima hasa katika siku hizi za mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hizi siku za mwisho watu watakuwa wanasumbuliwa sana na zinaa. Ni unabii huo. Angalia kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 4. Kwa nini nazungumza zinaa? Kwa sababu najua ndio kinachowatesa watu wengi. Mathayo 16 mstari wa 4. Kulingana na majira haya kuna unabii unasema 16 mstari wa 4. Hiki kizazi kuna jina limeitwa. Anasema hivi: kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Haya ni maneno ya Yesu. Anasema hiki ni kizazi kibaya na ni kizazi cha zinaa. Kwa hiyo lazima you have to be very careful. Moja ya kitu kinachoweza kukufanya usiwe chombo kizuri cha Mungu, chombo cha heshima cha Mungu kwenye siku hizi za mwisho ni zinaa, kwa sababu hiki kizazi kitakuwa kinasumbuliwa na zinaa. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Yesu. Lakini habari njema, ipo neema ya Mungu ambayo inatufundisha kuukataa ubaya na Mungu anatusaidia. Lakini lazima unapotaka kuwa chombo cha Mungu cha heshima, lazima uwe makini na hilo jambo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Mithali sura ya 6 mstari wa 27 mpaka 29, maneno ya Mungu yanasema hivi: Je, mtu aweza kuua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Haya ni maswali. Anasema, je, mtu anaweza kuweka moto juu ya kifua chake na moto nguo zake akiwa amevaa nguo na nguo zake zisiteketee? Anasema, je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Kwa hiyo moja ya kitu cha kuwa nacho makini sana ni zinaa, kwa sababu unapocheza na zinaa ni sawa na mtu ambaye anaweka makaa ya moto kwenye kifua chake alafu anategemea nguo zake zisiungue. Ni sawa na mtu ambaye anataka kukanyaga makaa ya moto alafu anategemea moto usifanye nini? Usimuunguze. It is impossible. Manake impossible and can't be. That's why kama unataka kuwa mtu ambaye utakuwa chombo cha heshima cha Mungu kwenye hizi siku za mwisho, lazima uwe aware na uwe makini sana na nini? Na zinaa, lakini pia uwe makini sana na kiburi. Ninaamini somo hili limekuwa baraka kwako, na ninaamini kabisa ya kwamba kuna mambo umejifunza na unatamani kutengeneza maisha yako. Kama ndiyo, unaweza ukanifuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda na kukubali kufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Leo ninakuja kwako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekuamini kwa moyo wangu na ninakukiri kwa kinywa changu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. E Bwana, nijaze na Roho wako Mtakatifu, nipe mwanzo mpya, nipe mwenendo mpya, katika jina la Yesu, amen. Sasa kama hujafuatilia kipindi cha kwanza na cha pili, unaweza ukarudi nyuma ukafuatilia kipindi cha kwanza na cha pili. Lakini hiki ni kipindi chetu cha tatu, lakini ni muhimu sana ukarudi kipindi cha kwanza cha pili ili ujue wapi tulikoanzia. Naamini kabisa kipindi hiki kitakuwa baraka kwako. Karibu ujifunze.